Jumuiya ndogo ndogo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu katika nchi za AMECEA. Basi wapendwa, Baba Monsinyore, heshima kwako, Baba Makamu Askofu, mkurugenzi wa Tume ya Walei, mapadri wote kwa ujumla wenu, watawa na walei, tuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapozungumzia habari za jumuiya ndogo ndogo katika nchi za AMECEA, kwanza tuelewe nini maana ya AMECEA. Unajua, unaweza kusema AMECEA kila mtu anajua, kumbe mwingine hajui chochote. Pamoja na kwamba walishafanya mkutano katika nchi yetu ya Tanzania na tukazungumza habari za AMECEA, lakini basi hebu tujikumbushe. Napo kwa kawaida katika kila nchi kuna baraza la maaskofu katika kila nchi. Kwa mfano nchi yetu ya Tanzania baraza la maaskofu linaitwa TEC, au wengine wanasema TEC, wengine TEC, lakini ikiwa ina maana kwamba hawa ni umoja wa maaskofu katika nchi husika. Sasa kila nchi ina baraza lake la maaskofu. Katika nchi za AMECEA manake ni nchi zile ambazo ziko Afrika ya Mashariki na Kati, ambazo kwa namna moja au nyingine waliunda umoja wao. Umoja huo ulianzishwa mwaka 1961. Walipounda umoja huo na wakijumlisha nchi zifuatazo: nchi za Eritrea, Ethiopia, Sudani ya Kusini na Sudani, halafu Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia na Malawi. Hizi ndio nchi zinazounda baraza la maaskofu wa nchi hizo, nchi za Afrika ya Mashariki na Kati. Tukiingia kwenye jumuiya ndogo ndogo yenyewe, jumuiya ndogo ndogo kwa yenyewe chimbuko lake hasa linaanza mwanzoni kabisa mwa uumbaji. Mungu hata anapoumba anatamka, na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Soma kitabu cha Mwanzo, mwanzoni kabisa sura ya kwanza aya 26. Pale kuonyesha kumbe mwanadamu huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kwa maisha ya jumuiya akiishi upendo, umoja na mshikamano na wanajumuiya wenzake. Tuanzie huko. Aidha ukiangalia hata Wayahudi mwanzoni mwanzoni walipenda sana kuishi kwa pamoja. Wakasifu sana umoja wao kwenye Zaburi ya 133 mstari wa kwanza wanaosifu umoja huo wakisema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza kuishi pamoja na kwa umoja, kuonyesha watu wakae pamoja na kwa umoja. Aidha, jumuiya kutokana na kwenye ule mjumuiko wa Kristo wa kwanza, ukiangalia Kristo wa kwanza ambapo mmoja mmoja au familia moja moja walianza kuishi pamoja, wakihudumiana, wakishirikishana neno, bega mkate nyumba kwa nyumba, wakishiriki pamoja katika na kugawana yale yote waliokuwa nayo, basi jumuiya ilianza. Lakini jumuiya hii ya kwanza ilipata shida kidogo, iliporomoka. Ule umoja wao uliporomoka kutokana na matatizo yaliyojitokeza. Kwa mfano, upendeleo wa makundi, wajane walipendelewa, wengine wakaachwa, ubaguzi, kutokuwa makini katika kulihubiri neno la Mungu, madhulumu yaliyokuwa yanajitokeza yalifanya jumuiya hiyo ya kwanza ife kifo cha kawaida kabisa. Kwa hiyo ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka sura ya 7 aya ya 60 utakutana na hiyo habari kwamba jumuiya ile ilikuwa kwanza ina nguvu sana, lakini baadaye ilikufa. Ilikufa kwa sababu ya hayo niliyoyasema. Kimsingi jumuiya ndogo ndogo chimbuko lake lipo katika maandiko hayo matakatifu.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 12 mpaka 14, ambapo mitume kwa moyo mmoja walidumu katika kusali, walidumu katika kushirikishana neno. Walipozidi kuongezeka wanafunzi waliishi kama jumuiya wakimega mkate nyumba kwa nyumba, hivi kushiriki neno. Hayo nimetamani niyaseme kwa sababu ya kuwa chimbuko lake jumuiya ndogo ndogo linatoka huko katika maandiko matakatifu. Lakini tukiingia katika historia yenyewe ya jumuiya ndogo ndogo, baba makamu askofu amesema kidogo pale, lakini mimi niseme tu kwamba katika sinodi ya dunia ya maaskofu iliyofanyika Roma mwaka 1971 ikiwa na mada ya haki duniani, mababa maaskofu wa hasa waliowakilisha Afrika walizungumza sana juu ya jumuiya na walisifia jumuiya zilizoanzishwa barani Afrika. Hivyo mwaka uliofuata, mwaka 1972, maaskofu walizungumza pia. Mkutano ule wa 72 ulihusiana na katekesi. Maaskofu wakatangaza kuunga mkono jumuiya ndogo ndogo zilizokuwa zinaanzishwa barani Afrika. Hivi mkutano mkuu wa AMECEA wa mwaka 1973 ulianza nao ukazungumza sana juu ya swala la jumuiya ndogo ndogo, na wao mwaka ule 73 walisisitiza wakisema, tunasisitiza kuwa tunajenga maisha ya kanisa na jumuiya za msingi hai za Kikristo katika sehemu za mijini na vijijini. Kanisa lazima liwe na msingi wa jumuiya ambao inatokana na maisha ya kawaida na ambapo kazi zinafanyika. Kwa misingi hiyo na vikundi vya jamii ambavyo vinaendeshwa na wanachama wake wana mazoea ya mahusiano mazuri, wawe pia na hali ya kumiliki mali kwa pamoja, hasa katika kuishi na kufanya kazi. Mwisho wa nukuu. Waliona kwamba jumuiya ndogo ndogo kwa zenyewe ziwafanye watu wanaokaa pamoja, wanaokaa kwa pamoja, wanaokaa karibu karibu, basi wajenge jumuiya ambazo vijijini na mijini zinaonekana. Mababa maaskofu hawa waliona kuwa sera hii imetolewa kwa wakati au mazingira mwafaka kwa kanisa mahalia, ili liwe na uwezo wa kuwa na wahudumu wake, wahubiri wake, na liweze kujitegemea. Mizizi ya teolojia ya jumuiya ndogo ndogo haikuwa jambo la kuchagua, mtu achague aingie au asiingie. Ilikuwa ni lazima na ni msingi kabisa kwamba watu waingie, wawe ndani ya jumuiya ndogo ndogo kujenga, ili kujenga kanisa mahalia. Kwa hivyo jumuiya ndogo ndogo ni tofauti na vyama vya kitume au ni tofauti na vikundi vya parokia ambavyo mtu anaingia kwa hiari, mtu anaingia na vina mwongozo wake, vina taratibu zake, vina katiba. Lakini jumuiya ndogo ndogo ili wao waliona iwe ni kwa kila mmoja aingie, na hata mapadre na watawa waingie kwenye jumuiya, waweze kushiriki hata kwenye jumuiya ile iliyoko jirani, waweze wasijivute na kujiona kwamba jumuiya ndogo ndogo ni kwa ajili ya walei tu, au jumuiya ndogo ndogo ni kwa ajili ya makundi fulani tu. Waone na wao wanawajibika. Hivyo mababa maaskofu wa AMECEA tangu mwanzo walitaka Injili ya Kristo iimarishwe katika tamaduni za Kiafrika, na wakanuia kujenga kanisa ambalo ni kanisa la mahalia ambalo linaweza kujitegemea lenyewe, lililo na watumishi wake wanaojiendesha wenyewe na wanaoweza kulieneza wenyewe. Hapa niseme kidogo tu kwamba kanisa wanajumuiya wote waingie na utamaduni wao na mambo yao yawe ndani ya kanisa, lakini yakifuata ule ukaribu wa kila mmoja, wasiwe mbali sana na kanisa. Hata utamadunisho na mambo yote yanayoingia ndani ya kanisa hilo hilo. Basi Ndio kusema kwamba tuwataje kwa ufupi maaskofu ambao walishughulika kuanzisha kwa nguvu zote hiyo jumuiya ndogo ndogo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na hao maaskofu ni hawa wafuatao: Baba Askofu Patrick Kalilombe ambaye anatoka Malawi, jimbo la Lilongwe, na Askofu Christopher Moleka wa Lulenge Ngara. Hawa ndio tuseme wali kwa nguvu zote na kwa jitihada zote waliona jumuiya ndogo ndogo zianzishwe, wakakazana sana. Kwa sababu nina muda wa saa moja tu, naomba niingie kwenye malengo ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa kifupi, nitafanya kifupi sana. Malengo ya jumuiya ndogo ndogo ni haya yafuatayo. Moja, jumuiya ndogo ndogo inasaidia kukomaza imani. Hivyo ina malengo ya kustawisha maisha ya kiroho kwa waamini wake. Hilo la kwanza. Jumuiya ndogo ndogo ni mahali pazuri pa kustawisha ekaristia, maisha ya kiekaristia. Ndio kusema kwamba jumuiya ndogo ndogo inawaunganisha waumini katika muungano mtakatifu kati ya muumini na Mungu na kati ya muumini na muumini mwenzake. Hivyo jumuiya ndogo ndogo inahamasisha waamini kupokea pia Ekaristi Takatifu. Na hata wanaotaka kurudi kwa masakramenti wanaanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo kuomba huko, na jumuiya ndogo ndogo inapeleka kwa wahusika na hao wanapokelewa. Tatu, jumuiya ndogo ndogo ni chimbuko la familia bora za Kikristo. Hivyo ndio kusema kwamba inalea familia, na pamoja na changamoto zake ambazo zipo katika ndoa na familia zenyewe, bado jumuiya ndogo ndogo zinahusika katika kuzilea kiaminifu hizo jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo ni sehemu ya muhimu sana katika kukuza na kustawisha familia na ndoa. Nne, jumuiya ndogo ndogo inakuza roho ya ukarimu kwa maskini na wahitaji, kama vile leo tunapokumbuka Mtakatifu Paulo Vincent, wahitaji tunao katika jumuiya zetu, wahitaji tunao, ile hali ya kuwasaidia inatakiwa sana, ile Caritas ile kuwasaidia inatakiwa sana. Inakuwa ina furaha iliyoje kwa ukiona watu majirani wanashirikishana mambo mbalimbali kiimani, wanasaidiana, wanatembeleana, wanapeana kitu ambacho mwingine hanacho, kwa mfano chakula, mavazi, malazi, na hasa kwa maskini ambao kwa namna moja au nyingine tunaishi nao na wanahitaji msaada wetu. Unaweza kuona maskini yupo pale, mgonjwa yuko pale, hasaidiwi mpaka anakufa, lakini wanajumuiya wapo, tuwasaidie. Jumuiya ndogo ndogo ni chimbuko la miito mitakatifu. Miito mitakatifu ikiwemo ile ya upadre, utawa, ndoa takatifu. Nasema wito wa upadre na wito wa utawa ni zawadi ya kutoka kwa Mungu, na lakini pia zawadi hiyo inatakiwa ikuziwe na kupaliliwa na kusaidiwa. Hivi tuna jumuiya ndogo ndogo kwa yenyewe inatakiwa ijitolee kwa hali na mali kutegemeza hiyo miito mitakatifu, kuwalea na kwa maadili, katika maadili yaliyo mema. Hawa vijana ambao wanapenda kuwa waitolee nguvu zao kwa utumishi shambani mwa Bwana. Jumuiya ndogo ndogo pia ina lengo la kustawisha vyama vya kitume. Kwa vile vyama vya kitume ni matokeo ya utume wa pamoja waamini walei, sifa ambayo pia inatawala kwa jumuiya hizo, ni dhahiri kuwa upo uhusiano mkubwa kati ya jumuiya ndogo ndogo na vyama vya kitume. Sasa endapo jumuiya ndogo ndogo hazitatumia vema nafasi hiyo, mahali hapo hapatakuwa pazuri. Tunapozungumza habari za vyama vya kitume, tunatengeneza kuna urika, kuna umri, kuna jinsia, kuna taaluma.
Naposema umri, kwa mfano utoto mtakatifu, hawa nao wana mtindo wao wa jumuiya ndogo ndogo, utoto mtakatifu. Halafu tunaposema uwaki wasichana, huo ni umri, uwaki, utoto mtakatifu ni umri. Lakini pia uvikai ni umri, uko kwenye umri. Hawa wanakuwa katika mtindo wao. Usipoangalia unaweza kukuta hawaendi kwenye jumuiya ndogo ndogo hata kidogo. Hawa nao. Halafu ukiangalia tunapozungumzia habari za jinsia, unawaangalia tena uwaki, halafu WAWATA, halafu UWAKA. Nao wako kwenye jumuiya. Usipoangalia unaweza kuona jumuiya inakuwa ya WAWATA tu na uwaki. UWAKA wasiingie.